Samia, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu anaweza kukuchagua wewe, mtekaji na muuaji watu. Kumuua Magufuli, kukaa kwenye kiti chake kinakuwasha mkunduni. I'm telling you. Hicho kiti ulivyomuua na wewe ndivyo unavyoondoka. Mwenye akili timamu, chama hiki mmekaa madarakani miaka zaidi ya 60. Kuna kitu mlichofanya zaidi ya kuua watu? Huyu hapo mwanao Abdul kamteka Polepole, katuma mapolisi 10 kule kuteka Polepole, kampeleka Kigamboni. Tena Abdul Mafele, fungueni mitandao wa TikTok kwa Tanzania, Twitter fungueni, nitaposti namba zenu za simu. Kabla sijaposti namba zenu za simu, ninasema tena, Paul Makonda, Mafele, Abdul, Samia, fungueni mitandao na muache kuteka watu kwa mujibu wa sheria. Kabla sijaposti namba zenu za simu kwenye mitandao yote ya kijamii, namba zenu zote za simu ninazo, ziko hapa. Namba zenu zote za simu ninazo, ziko hapa mkononi mwangu. Nasema tena, nasema tena, fungueni mitandao ya kijamii, wafungulieni. Huko TikTok kuna watu walikuwa wanafanya biashara zao, hata wavuvi mnaovua pale kwa pale nani Kigamboni pale karibia na hiyo nani chuo cha Mwalimu Nyerere, wale wavuvi wanaovua, kuna sehemu inayoandikwa kwamba hapa msipite. Polepole ametolewa kule chini kule kwenye yani kule kwenye lile giza zito, amewekwa sehemu ya unafuu nafuu. Polepole ametolewa kule kwenye giza nene, amewekwa kidani. Imepangwa tarehe 25 mwezi huu wa 10, tarehe 25. Wawe wanakosa wasiwe na makosa, viongozi wa Chadema Heche, yani viongozi wote wa karibia viongozi wote wa Chadema mnakamatwa, muwe na makosa msiwe na makosa. Hiyo ni Mafele ameamua. Kuna huyu afande David Mishime. David Mishime, si ulikuwa Uturuki, unauma kisukari toka nafikiri mwezi kama wa pili wa tatu, umerudi juzi juzi, bado una kama 2 weeks, umekonda, nasikia umeisha. Ni kisukari lakini nasikia na ngoma iko hewani. Hey, David Mishime nakutaja. Umerudi juzi kutoka Uturuki, umelazwa sana. Zote bandari zote wamepewa DP World. Hakuna nchi ambayo inaitwa DP World wa Dubai, wamepewa maisha. Bandari kote wamekuwa ni Waarabu watupu hao. DP World ndio imepewa bandari zote za Tanzania, yani maisha maisha, na hizo pesa zote amepewa Samia, wakapewa majumba. Mnakumbuka waliweka, kwa nini waliweka mpaka ile nani Dubai, walimweka Samia kwenye mnara kusherehekea tu. Imepewa wa Saudi Arabia. Misitu yote ya Tanzania mnayoijua nyie, Samia akawapa wa Saudi Arabia. Yani hakuna kitu ambacho Samia amebakisha. Na ndio manja vyote vya ndege mnavyovijua nyie vya Tanzania, vyote vya ndege, zile pesa ambazo watalii wakishaingia wanalipa dola kama 60 kama sikosei mtu mmoja, ile pesa yote inaenda kwa Mombo na Abduli. Ile pesa yote mnayojua viwanja vya ndege vyovyote vya utalii vyovyote, wakienda si wapi, yaani wageni wote wanaoingia, zile pesa zinazochajiwa zinaenda kwa mfuko wa Mombo na Abduli.
Unajua Mombo alikuwa ni bwana yake na nani na Samia. Mnanisikia vizuri? Lakini taifa limebaki tupu bila kuvaa nguo. Taifa limebaki tupu bila kuvaa nguo. Wapenzi wangu, nina hasira mpaka natamani. Ukisikia Samia katika matilionea wa duniani, Abdul, watu wake wa nyuma, ndivyo ilivyo. Pale Ikulu wamejazana ni Wazanzibari watupu. Ikulu ya Tanzania, Ikulu pamejaa ni Wazanzibari tupu. Fikirieni bungeni hapo Tanzania bara, bungeni wanatoka wabunge kutoka Zanzibar wanakuwaga ni 56 na wanalipwa na huku bara. Lakini wewe mbala huwezi kwenda kuwa Mzanzibar kwenye bunge la Zanzibar, never. Huwezi. Kumbuka Wamasai wamefukuzwa mbuga za wanyama, wamehamishwa. Mnajua Masai walivyotoa kule kwa sababu gani? Samia amewapa Waarabu huko, amewapa Emirates kule, amefukuza Wamasai, ameshapagawa. Akichaguliwa mlima Kilimanjaro anagawa. Lakini nitawaombeni Watanzania wote ambao nje ya nchi na ambao wako ndani ya nje na ambao whatever, tunaendelea kuletewa information zile konki, tunahitaji kuwatolea chochote kitu. Kwa hiyo tutachanga, nitatuma namba. Mwenye pesa yoyote ile, mwenye kitu chochote, pesa yoyote ile, tafadhalini sana na waombeni sana, tuwachangie hawa watu, tuwachangie, maana hata kupata kwao pesa ni shida sana. Japokuwa yani, naombeni ukweli kabisa jamani, msione polisi wetu wanateseka. Abdul Mafele, fungueni mitandao wa TikTok kwa Tanzania, Twitter fungueni, nitaposti namba zenu za simu. Kabla sijaposti namba zenu za simu, ninasema tena, Paul Makonda, Mafele, Abdul, Samia, fungueni mitandao na muache kuteka watu kwa mujibu wa sheria. Kabla sijaposti namba zenu za simu kwenye mitandao yote ya kijamii, namba zenu zote za simu ninazo, ziko hapa. Namba zenu zote za simu ninazo, ziko hapa mkononi mwangu. Nasema tena, nasema tena, fungueni mitandao ya kijamii, wafungulieni. Huko TikTok kuna watu walikuwa wanafanya biashara zao, hata wavuvi mnaovua pale kwa pale nani Kigamboni pale karibia na hiyo nani chuo cha Mwalimu Nyerere, wale wavuvi wanaovua, kuna sehemu inayoandikwa kwamba hapa msipite. Pole pole ametolewa kule chini kule kwenye yani kule kwenye lile giza zito, amewekwa sehemu ya unafuu nafuu. Pole pole ametolewa kule kwenye giza nene, amewekwa kidogo.